Hakuna makosa Jimal amefanya. We women need to start holding ourselves accountable for the things that are thrown at us. Umejiingiza kwa box ya mwanaume na unajua history yake. Amber Ray aliingia box ya Jimal akisikianga venye Jimal anaongelelea Amira vibaya to a point that they had to go war to war. After all that went ahead online, Wangare aliingia box ya huo mtu na akamuzalia. And now same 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 injection, right? Alafu kuna kaka Rwandese, sijui ni kajui kusoma kizungu, kaona comment section ya watu ama what's the problem, na ameanza kumuita "my husband, my husband." If a man can play house with as many women as he wants, why would he act right? Why would he settle with one kama wanawake wanajithrow at him left, right and center, ukijuanga history ya huyu mtu? So it's time as women tuache kuvictimize, kusema, "Oh, men should do that, men should." Mimi kwanza nikiwa mmoja wao, cause we need to hold each other accountable. Say, "Mama, wewe mwenyewe unajua huyo mtu na ukaamua kuingia box yake, so whatever happens to you, be ready for the consequences." Huwezi ambiwa, "Oh, huyu baby daddy sijui amekuwa hivi na hivi, oh, sijui achana na mabwana za watu, oh," and then unadhani wewe ndio special. Tuambiane ukweli, hakuna kudanganyana anymore. Whatever happens to you after knowing someone's history, you chose it, you chose it.